Kwa mbali
Ah, we, njoo hapa wewe.
neno neno, waja mna nyingi shari, sijafungua kiwanda, ni mjasiria mali, amuishi kwa waganga,
Njoo hapa. Babako ni nani hapa? Wewe unajua babako? Angalia. Angalia simu huko, shenzi wewe. Karibu.
Shikamoo.
mwaka huu vitawapanda
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
visukari.
Utoka?
Niko salama.
Oh, ati ndugu
Amazuri.
Mazuri lakini.
lilia bahati, tajiona we mrembo itwe kwini, usiongwe hata bati.
Okay, mimi hata sijui. Leo umefikiria nini?
Mama, kilichonileta hapa ni kimoja tu.
Ati mnayoomba yanipati, siogopi Mungu wangu yu makini, ananijibu kwa wakati.
Mimi mama, nimekuja kumchukua huyu mwanangu niende nikae naye, maana nimeangalia kulingana na kazi ninayofanya, kipato changu ni kidogo, hakiwezi kutosha ni kutuma, alafu mimi mwenyewe pia ni maskini.
Hapo hapo.
Ah, najienjoy,
Umekuja kumchukua nani?
Huyu Meshack.
staki stress aka na enjoy.
Huyu Meshack ni mwanao? Wewe unajua maana ya kuwa na mtoto wewe?
Oh mama we, niacheni ni enjoy,
Hakuna mtoto anayetoka hapa wala kuingia wala kuondoka. Mtoto ni wa kwangu. Wewe usiniletee za kwako.
shida zishi sasa bwana na enjoy.
Lakini mama, si mimi ndo natuma pesa za matumizi?
We koma. Kwa hivyo umeanza matusi eh? Umeanza matusi? Ninakuuliza wewe, unaanza matusi juu ya mtoto? Mtoto ni wa kwako ama wa kwako?
Binadamu binadamu nawaita mara tatu.
Ati pesa ya mama. Pesa ya matumizi. Wewe wampa nani pesa ya matumizi?
Hata nyota ndogo alisema kuna watu na viatu, wala kujipamba sana wawe watu mbele za watu.
Mama, sijaja kwa ubaya, lakini mimi nimeangalia nikaona kipato changu ninachokifanya ni pesa kidogo napata.
Oh, tuulizeni sisi wana roho za jifilia shamba ya wawashia nini?
Kila siku naangalia, kila siku kutumia wewe 1,000, 2,000 na matumizi ya mtoto, alafu mimi mwenyewe pia kule na maisha yangu, chakula pia nafaa nikule, mavazi mama, inakuwa ngumu.
Eti sawa na danga si wadangi nyinyi, mkipandisha mapanga mimi sishushi chini, nalolimudu nimuachie Mungu.
Sasa ngoja nikwambie mtoto wa binadamu. Utajua mwenyewe kama maisha ni magumu, kama huwezi lisha watu wawili utajua mwenyewe.
Kwa nini?
Lakini mimi habari za mtoto mimi sizijui na hakuna mtoto atakayetoka hapa.
Oh, ati ndugu lilia bahati, tajiona we mrembo itwe kwini, usiongwe hata bati.
Unanisikia vizuri? Hapana kuletaleta ujinga hapa ati mtoto. Wewe una wazimu nini wewe? Eh? Hii. Hakuna mtoto kutoka hapa.
Ati mnayoomba yanipati, siogopi Mungu wangu
Mtoto Mesh ni mtoto wangu. Simuondoi hapa, utajua mwenyewe.
Lakini mama, nilipokuwa na msichana wako, mbona tulikuwa twaishi vizuri tu?
yu makini, ananijibu kwa wakati.
Haya, kukaendaje?
Yeye mwenyewe ndo aliamua kuondoka mama.
Kuliendaje? Kwa sababu gani?
Ah, najienjoy,
Na wewe unasema unanipa matumizi. Kama yeye aliamua kuondoka ulikuwa unamsaidia, mbona aliondoka?
staki stress aka na enjoy.
Aliondoka kwa sababu ya kuangalia hali yangu, lakini mama,
Oh mama we, niacheni
Usitaniane wewe.
umaskini si kilema.
ni enjoy,
Najua nani maskini.
Sasa mama, usiangalie kipato changu kidogo hiki.
shida zishi sasa bwana na enjoy.
Utajua mwenyewe, wanaume wenzako wanatafuta. Uwe maskini, tafuta, jitume baba, jitume. Ah, usiniletee. Hakuna mtoto anaondoka hapa, mimi nimekwambia. Nishakwambia. Upo.
Sawa mama, kama hutaki basi wewe kaa naye, baki naye, lakini
Nitakaa naye mwanangu mwenyewe namwangalia.
ni sawa mama, lakini pesa ya matumizi msiniombe tena, maana mimi nimeshawaambia tayari sina uwezo wa kujikimu kuwalisha nyinyi na kujilisha mimi mwenyewe.
Kanguo kamtumba na kapafyumu kwa mbali, naanza maneno
Kama mmeamua kubaki naye, nyinyi bakini naye, mimi hapo nishajiondoa.
We bwana nenda bwana.
neno, waja mna nyingi shari, sijafungua.
Ah.